Amina Amadi, ni mwanafunzi, ninasoma kidato cha 4 hapo Nyasubi Sekondari. Ninapenda sana kuwashukuru kanisa la FPC Shalom Temple kwa kuwa na upendo wa dhati juu yetu, kwa kuja kututembelea. Ni mengi ambayo mngeweza kufanya kwa muda huu, lakini ni kwa neema tu ya Mungu ambayo imeweza kuwagusa mkaona kwamba kuna watoto wenye uhitaji na ni vitu vingi ambavyo wanaweza kupata kutoka kwenu, hata ule upendo wenu mkaona sio mbaya, mkatenga muda kwa ajili yetu. Kikubwa tunasema asante, lakini pia tumefurahi sana kwa sababu tunaona kwamba tumepokea kitu kipya. Kuna watu ambao wameokoka leo, tumepata kitu kipya na tumempokea Yesu kwa viwango vingine. Tunamshukuru sana Mungu kwa hicho, lakini msikate tamaa mkashindwa kufanya baadhi ya vitu juu yetu, lakini sisi tunawapokea kila mgeni. Uwe na kitu uwe hauna kitu, tuko tayari kukupokea. Upendo wako tu kwetu sisi ni kitu cha thamani sana. Hata kama huna chochote, kuja kutuona na kutupa moyo ni kitu kikubwa sana kwetu.
Kwa majina naitwa Kibosha Gerard, ni mtoto wa hapa Mvuma. Tunajisikia furaha kwa kuja kututembelea siku ya leo, na tunawashukuru sana kuja kututembelea. Mungu awabariki. Mimi nasoma kidato cha 4.
Cha nne. Una vision gani katika elimu yako unapokuwa unasoma shuleni? Mawazo yako unataka kuwa nani?
Mimi nahitaji kuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi? Ndo maana.
Kwa watoto wenzangu wanaonitazama ni kwamba wajitahidi kusoma katika masomo yao na kuheshimu wazazi kama sisi tunavyofanya maeneo hapa nyumbani.